بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 9 mwezi wa Muharram mwaka 1440, katika darsa ya kitabu صريح السنة الإمام أبي جعفر الطبري رحمه الله تعالى بشرح فضيلة الشيخ عبد العزيز الراجحي حفظه الله. Tulitanguliza jana na utangulizi wa kumtambulisha kwa kifupi mwandishi wa risala al-Imam Abu Ja'far Ibn Jarir At-Tabari rahimahullah. Na leo biidhnillah ta'ala, kama tulivyoahidi, moja kwa moja tutaingia katika kuanza kuisoma risala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Qala tilmidh al-muallif الذي روى هذه الرسالة قال أخبرنا الشيخ أبو محمد الحسن ابن علي ابن الحسين بن الحسن الأسدي قال أنبأنا جدي أبو القاسم الحسين ابن الحسن ابن محمد الأسدي عفوا قال أنبأنا أبو القاسم علي بن علي العلاء قال أنبأنا أبو محمد عبد الرحمن بن عثمان ابن أبي نصر قال أنبأنا أبو سعيد عمرو بن محمد ابن يحيى الدينوري أو الدينوري قال قرئ على أبي جعفر محمد بن جرير الطبري وأنا أسمع. وهي سند المنفونزي والإمام الطبري أبو سعيد عمرو بن محمد بن يحيى الدينوري apokea hii risala kutoka kwa mwalimu wake Abi Jaafar Muhammad ibn Jarir at-Tabari, akiwa asomewa hii risala na yeye wasikia ikisomwa mbele yake. قال الشيخ الراجحي: ابتدأ تلميذ المؤلف رحمه الله الرسالة بالبسملة. Ameanza mwanafunzi wa mwandishi rahimahullah hii risala kwa basmala, iqtidaan bilkitab alaziz, mwanzo kabisa kuiga kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, yani Quran. Fa inna Allah subhanahu افتتح كتابه ببسم الله الرحمن الرحيم. Kwani Allah subhanahu wa ta'ala alianza kitabu chake na bismillahir rahmanir rahim.
Pia katika sababu, kana an-nabiyyu yaftatihu kutubahu wa rasailahu bibismillahir rahmanir rahim. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akianza kuandika risala huwa huanza na kutanguliza bismillahir rahmanir rahim. Idha kataba ila almuluki wa ru'asai alqaba'il wal 'ashair, anapoandika barua kwa wafalme, kadhalika anapoandika barua kwa viongozi wa makabila mbalimbali, alikuwa akianza na basmala. Wa min dhalika kitabuhu ila Hiraql, miongoni mwa barua alizoziandika Mtume sallam ni barua iliyotumwa kwa Hiraql, na tukisema alizoziandika si kwa mkono wake, manake Mtume sallam hajui kusoma wala kuandika, lakini alikuwa akizungumza masahaba wakiandika. لأنه لما كتب عليه الصلاة والسلام إلى هرقل قال، alipomwandikia barua mfalme Hiraql wa Rum, alisema katika barua yake Bismillahir Rahmanir Rahim min Muhammadin Rasulillah ila Hiraql azim ar-Rum ila akhir ar-risala. Ashahid ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akianza katika barua anazoziandika na basmala. فبسم الله الرحمن الرحيم يبتدأ بها في الرسائل المؤلفة وفي الخطب والمواعظ. هي بسم الله الرحمن الرحيم huanziwa katika kuandika barua zile zinazoandikwa, kadhalika rasail zinazotungwa za vitabu, kadhalika katika mawaidha pia watu huanza na bismillah, katika darasa huanza na bismillah. Ni jambo ambalo limezoeleka tangu wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bismillahir Rahmanir Rahim, alba'u lilisti'ana. Ba katika bismillah ni ya isti'ana, yani asta'inu bismillah, nataka msaada kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Wa aslu au lafdhu aljalala Allah a'rafu alma'arif wala yusamma bihi ghayruhu. Katika maarifa ambayo yajulikana zaidi ni lafdhu aljalala Allah. Hakuna yeyote anaitwa kwa jina hili isipokuwa muumba wa mbingu na ardhi, Allah subhanahu wa ta'ala. Wa aslu lafdh aljalala Allah al-ilah, asli yake yatokamana na neno al-ilah. Wal-ilahu ala wazni fi'alu, ilahu fi'alu ndio wazni wake. Hudhifat alhamzatu والتقت اللام الأولى الزائدة واللام الثانية التي هي عين الكلمة، imefanyiwa hadhf ile hamza, kisha ikakutana lam ya kwanza ya ilah, lam ya kwanza ikakutana na lam ya pili ambayo ndiyo ain ya kalima katika fi'al. Ile ain ni lam kwa wale ambao wamepitia sarf. Fafukhimat fasarat Allah, ikafanywa tafkhim ikawa ni Allah tafkhim. ولفظ جلالة الله أو الاسم الله هو المألوه Ta'lahuhu alqulubu mahabbatan wa ijlalan wa ta'dhiman wa khawfan wa rajaan. Allah subhanahu wa ta'ala ni yule anayeabudiwa, nyoyo humwabudu kwa kumpenda na kumtukuza na kumwogopa na kumtarajia. والقلوب فيها فقر ذاتي لا يسد هذا الفقر إلا بتألهها لله. Na hizi nyoyo za wanadamu zina ufakiri, zina umaskini wa kidhati. Hakuna kinachoweza kuziba ule ufakiri wake na uhitaji wake isipokuwa zikimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio ukaona yoyote ambaye yuko mbali na ibada moyo wake huwa na dhiki sana. Yoyote ambaye yuko mbali na utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala moyo wake huwa na dhiki, kwa sababu moyo wa muhitaji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amemuumba mwanadamu moyo wake una ufakiri wa kidhati, kuwa hauwezi kufinikwa ule ufakiri wake isipokuwa ukielekea kwa nani? Kwa Allah. Yaqulu Allah ta'ala, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Yukapata yote anayepuuza wito wa Allah subhanahu wa ta'ala atapata maisha yenye dhiki. Na kinyume na hivyo, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah, ala bidhikrillah tatma'innul qulub. Nyoyo hupata utulivu sana katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Tukimtaja Allah subhanahu wa ta'ala ndio ule utulivu utapatikana. Wa bimahabbatiha lahu wa ijlalihi wa ta'dhimihi. Kwa hivyo nyoyo haziwezi kufunika ule umaskini wake isipokuwa kwa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kumpenda na kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Fala yuzilu al-insanu hadha al-faqr illa idha aliha rabbahu. Mwanadamu hawezi kuondoa huu ufakiri katika moyo wake, yale mahitaji yake, mpaka amwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Illa idha aliha rabbahu wa abadahu wa khada'a lahu, mpaka anyenyekee kwa Mola wake, amwabudu Mola wake. Wa akhlasa lahu al-ibada, amtakasie yeye ibada. Qala Ibn Abbas radiyallahu anhuma, Allahu dhul uluhiyyati wal ubudiyyati ala khalqihi ajma'in. Allah ndiye mwenye sifa ya uungu na kuabudiwa na waja wake wote. Qala wa ta'ti al-asma'u kulluha sifatin lillah. Majina yote haya huja kuwa ni sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake. Fayuqalu Allahu Ar-Rahman Ar-Rahim Al-Ali Al-Azim As-Sami' Al-Basir, كما في الآية هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن. كلها من الأسماء التي تعتبر أوصافا لله. Yote haya ni majina ambayo pia yazingatiwa ni sifa za nani? Za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala si mujarrad majina peke yake, bali ni majina ambayo ndani yake yamebeba nini? Sifa. Fakullu ismin min asma'i llahi mushtamilun ala sifa. Kila jina katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake muna nini? Muna sifa. Lianna asma Allah mushtaqatun wa laysat jamida. Sababu majina ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mushtaqa, yatokamana na sifa fulani, Wala sio jamida bimaana hayana sifa. فلفظ الجلالة الله اسم مشتمل على صفة الألوهية. لفظ الجلالة يا الله ni jina ambalo ndani yake kuna sifa ya uungu. والرحمن مشتمل على صفة الرحمة، na الرحمن ndani yake kuna sifa ya rehma. والعليم مشتمل على صفة العلم، العليم ndani yake kuna sifa ya ilmu. والحكيم مشتمل على صفة الحكمة، والقدير مشتمل على صفة القدرة، والسميع مشتمل على صفة السمع، والبصير مشتمل على صفة البصر، وهكذا. Majina yote ndani yake yana nini? Yana sifa. Na ndiyo maana akakosolewa aliyesema kuwa ad-dahr ni katika majina ya Allah. Wa ayu sifatin tashtaqu min ad-dahr? La tasubbu ad-dahr fa inna Allah huwa ad-dahr. Ibn Hazm akasema kuwa katika majina ya Allah ad-dahr annahu dhahiri, na si sawa, kwa sababu katika hiyo hiyo hadith imefasiriwa kwa nini Allah amesema fa inna Allah huwa ad-dahr, qala wa ana ad-dahr uqallibu al-layla wan-nahar. Maana yake ni kwa yeye ndio anayegeuza usiku na mchana, ndio maana wa ana ad-dahr. Wala haijamaanisha kuwa ni jina katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ni jamida, ndani yake hakuna nini? Hakuna sifa. Majina ya Allah yote subhanahu wa ta'ala ndani yake yana nini? Yana sifa. فكل اسم من أسماء الله متضمن على صفة ولا عكس. Na hii ni qaida muhimu sana kuifahamu. Kila jina katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake muna sifa, lakini sio kila sifa katika sifa za Allah ndani yake kuna nini? Kuna jina. Fala yushtaqu min as-sifati ismun, huwezi kutoa jina la Allah kutoka katika nini? Katika sifa yake. Fala yushtaqu min sifati al-ghadab al-ghadib. Kwa mfano Allah ana sifa ya ghadab, huwezi kusema katika majina ya Allah al-ghadibu, la, hiyo ni sifa, si jina. Wala yushtaqu min sifati ar-ridha ar-radhi, wala huwezi kuchomoa jina katika sifa ya ridha ukasema ar-radhi. Bal al-ismu mutadamminun lis-sifa was-sifatu la yalzamu minha al-ism. Majina ya Allah ndani yake muna sifa, lakini sifa za Allah subhanahu wa ta'ala sio lazima iwe ndani yake kuna nini? Kuna jina katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hizi qawaid utazipata amezieleza kwa uzuri Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala fi kitabihi al-Fadh, katika kitabu chake kizuri sana. Jina gani laitwa? Naam, nani ajue jina la kitabu cha Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah? Naam, Al-Qawaid Al-Muthla. Barakallahu fik, Al-Qawaid Al-Muthla, hicho kitabu mshawahi kukisoma. Kadhalika katika sharhi yake ya Lum'atul I'tiqad, katika muqaddima amezungumzia hii misingi ambayo ni muhimu sana kwa mwanafunzi kuifahamu ili kuifahamu aqida al-asma was-sifat. Kwa hiyo rejea huko utapata zaidi. Qala الشيخ الراجحي أسماء الله نوعان, majina ya Allah subhanahu wa ta'ala yako kwa namna mbili. النوع الأول أسماء خاصة به لا يسمى بها غيره. Kuna majina ambayo ni khasa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana hakuna yeyote anayeitwa kwa majina hayo isipokuwa yeye peke yake. Mithal, mfano wake Allah, Ar-Rahman, Khaliqul Khalqi, Malikul Mulk, Rabbul Alamin, Al-Qabid, Al-Basit, Al-Khafid, Al-Rafi', Al-Mu'ti, Al-Mani', Dhul Jalali wal Ikram. Haya ni yake yeye peke yake, yeye peke yake. Na sifa hizi zingine zilizotajwa hapa pia ni zake yeye peke yake.
النوع الثاني أسماء لله مشتركة. Kuna majina ya Allah subhanahu wa ta'ala ambao pia viumbe waitwa kwa majina kama hayo. Yusamma Allah biha wa yusamma biha al-makhluq. Allah subhanahu wa ta'ala huitwa kwa majina haya, kadhalika viumbe wake. Fa idha summiya Allah biha falahu al-kamal, lakini majina haya akiitwa nayo Allah subhanahu wa ta'ala yabeba ukamilifu, kinyume na akiitwa nayo nani? Kiumbe. مثل العزيز، الرحيم، السميع، البصير، الحي، الغفور، الودود. فكل هذه مشتركة. Majina haya yote wako viumbe waitwa kwa majina haya. Kwa mfano Mtume صلى الله عليه وسلم asema tazawwaju alwadud, alwalud, alwadud. Akapewa sifa mwanamke ya kupenda, kuwa na mapenzi, kupenda. Na hapa pia fa inna isma al-aziz, mathalan ism al-aziz ismun min asma'illah, ni jina katika majina ya Allah. Waqad qala Allah qalat imra'atul aziz, qalat imra'atul aziz. والرحيم والرؤوف من أسماء الله ويسمى بهما المخلوق. الرؤوف الرحيم ni majina ya Allah na pia viumbe waitwa kwa majina haya. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Fasamma Allahu nabiyahu birrauf arrahim. Allah akamuita mtume wake birrauf arrahim. Wasamma nafsahu birrauf arrahim, kadhalika akajiita nafsi yake yeye na dhati yake tukufu arrauf arrahim. Ingawa yakinasibishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala majina haya yabeba ukamilifu wa kila namna, ama kwa binadamu yana upungufu, kwa binadamu yana upungufu. Qawluhu arrahim ismun akhar min asma'illahi ba'da ismillahi arrahman. Hili ni jina lingine katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala baada ya jina la Ar-Rahman. وقد قيل الرحيم خاص بالمؤمنين وكان بالمؤمنين رحيما. Wanawavyuoni wengine wakasema hili jina ni khasa, hii sifa ni khasa kwa nani? Kwa waumini. Yani hii ni rehma khasa kwa nani? Kwa waumini. Waqila ar-rahim 'amun, na wengine wakasema la, bali ar-rahim ndio am, ndio imeenea kuliko ar-rahman. Kama fi al-hadithi rahman ad-dunya wal-akhirah wa rahimahuma. Afwan, hao wakaenda yote mawili, hawakutofautisha kwa yote mawili ni am. Rahman ad-dunya wal-akhirah wa rahimahuma, wakatoa hii dalili. قوله وصلى الله على سيدنا أصح ما قيل في صلاة الله على عبده، قول صحيح zaidi katika kutafsiri Allah kumswalia mtume wake mja wake sallallahu alaihi wasallam, thanauhu alayhi fil mala'i al-a'la, ni kule kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala mtume wake kwa malaika wake watukufu. كما روى البخاري في صحيحه عن أبي العالية أنه قال صلاة الله ثناؤه عليه عند الملائكة. أبي العالية سيما صلاة يا الله kumsalia mtume wake ni kumsifu mbele ya malaika wake. Fa anta taqulu, kwa hivyo unapomsalia mtume sallama ni kama wasema Allahumma salli ala Muhammadin, yani Allahumma athni alayhi fil mala'i al-a'la, msifu mtume wako mbele ya malaika. Umuomba Allah amsifu mtume wake mbele ya malaika wake. Ama salatu min al-ibadi fahiya ad-du'a, Ama waja kumswalia Mtume sallam ni kumuombea dua Mtume sallallahu alayhi wasallam. والسيد هو الإمام والقدوة الذي يقتدى به. Kusema sayyidina, yajuzu kusema sayyidina Muhammad, haina makosa yoyote ikiwa ni nje ya zile sehemu ambazo ni hasa katika ibada ambazo Mtume sallama amefundisha bila ya kutaja kalima ya sayyidina. Namaanisha katika swala huwezi kusema Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali ila akhir as-salah, kwa sababu katika swala imepokelewa kwa namna ile. Ama nje ya swala yajuzu kusema sayyidina Muhammad, na hii imethubutu kwa Mtume sallam, ana sayyidu waladi Adam, na Mtume sallam ni sayyid, lakini hukusudii ile sayyid ambao ni sifa ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni mahdud kwa kiumbe, la ba'sa bidhalika. Na Sheikh Suleiman Ar-Ruhaili hafidhahu Allah ta'ala, kuna clip amezungumza vizuri sana katika hukumu ya kusema Sayyidina Muhammad ama kumuita mtu sayyid, na kauli sahiha annahu la ba'sa bihi, haina matatizo yoyote maadamu si katika sehemu ya nini, ya ibada ambayo tumefundishwa kwa namna ile hasa. والسيد هو الإمام والقدوة الذي يقتدى به. سيد ni imam, qudwa, mfano ambao watu wawiga. فالرسول صلى الله عليه وسلم هو سيد الناس وأفضلهم. Mtume صلى الله عليه وسلم ndiye bwana wa watu na ndiye mbora, ndiye mbora katika watu. Qala ar-rasul sallallahu alayhi wasallam ana sayyidu waladi adam wala fakhr, mimi ndiye bwana wa watoto wote wa Adam wala sijifakhirishi na hilo. Ndio ukweli kuwa yeye ndiye mbora. Qawluhu wa alihi, fi almurad bil ali qawlani, wakusudiwa nani wakisemwa al? Hapa kuna kauli mbili za wanaovyuoni. Kauli ya kwanza, qila dhurriyatuhu, ni kizazi chake. Kauli ya pili, waqila atba'uhu ala dinihi, wafuasi wake katika dini yake, kama ilivyokuja katika aya wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'adhab, yani atba'ahu, yani atba'ahu ala dinihi, wale waliomfuata Firaun katika dini yake. Wathani huwa al-ashmal, na hii kauli ya pili imeenea zaidi. ويدخل في ذلك ذريته وأزواجه دخولا أوليا، waingia mwanzo kabisa kizazi chake na wake zake. ويدخل أيضا أصحابه رضوان الله عليهم، كذلك waingia hapa nani? Masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. وإذا عطف فقال، na akiweka atfa pakasema wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyatihi, mfano akasema hivyo. Fasayakunu al'atfu lil-ashabi walil-azwaji wadh-dhurriyya min 'atfi al-khas 'ala al-'am, itakuwa hii atf ya kutaja masahaba na wake zake na kizazi chake ni katika atfu al-khas 'ala al-'am. Hao ni khas amewataja. Baada ya kutaja kwa ujumla akaanza kuwataja kwa mmoja mmoja katika wale ambao waingia katika ile jumla iliyotangulizwa. Na jumla ni ipi? Aliposema wa ala alihi, waingia wote, kisha akawataja wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi. Qala wa la'alla fi an-nuskhati saqtun wa annahu hakadha wa sahbihi wa sallam, huenda ikawa katika hii nuskha kuna saqt, pengine labda amekusudia wa sahbihi wasallam, sababu hapa ameandika wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wala hawla wala quwwata illa billah. Wa sallallahu ala sayyidina, hakusema wasallam, hakumtakia amani Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndio akasema huenda ilianguka hii wa sahbihi wasallam. Wallahu ta'ala a'lam. Kuanzia wala haula wala quwwata illa billah al-ali al-azim takuja kusoma insha Allah taala katika kikao kitakachokuja.
Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.